Ili kukuza vipaji kwa wanafunzi mashuleni na kuhakikisha wanapata elimu kwenye mazingira rafiki kupitia shirika la Peace for Conservation lenye makao yake jijini Mwanza, likiwa na jukumu la kutoa elimu ya uhifadhi kwa jamii zinazoishi pembezoni mwa hifadhi. Na hapa linaamua kutumia mbinu ya michezo kuboresha miundombinu ya shule kwa kutoa mifuko 100 ya simenti pamoja na bati 100 vyenye thamani ya zaidi ya milioni 10 kwa mshindi.
Mashindano haya yalikuwa na shule sita zilizoshiriki na timu ambazo zimeweza kufika nusu fainali na fainali zilikuwa timu 4. Kwa hiyo kama leo imefanyika fainali ambapo tumepata mshindi wa kwanza ni shule ya Alamadi na mshindi wa pili ni shule ya Kijereshi. Mshindi wa kwanza amepata zawadi ya mifuko 100 ya simenti na bati 100. Lengo ni kuwa kwamba vifaa hivyo vyote vitatumika katika ujenzi wa madarasa mawili kwa kushirikisha nguvu ya wananchi. Sisi kama shirika tutaomba wananchi waweze kuchangia nguvu kazi kwa kukusanya mchanga na mawe, halafu sisi shirika la Peace Conservation tutaweza kulipa fundi aweze kujenga madarasa mawili. Na tukishamaliza kujenga tutaweza kukabidhi serikali na kuweza kuendelea na utaratibu mwingine.
David Kabambo ni mkurugenzi wa Peace for Conservation. Anasema matarajio yao kwa miaka 5 ni kuchochea ujenzi wa madarasa 40 kwa kutumia michezo kwenye wilaya ya Busega mkoani Simiyu.
Tunaamini kwamba katika kipindi cha miaka 5 tutaweza kusaidia ujenzi wa madarasa 40 kwa kutumia mbinu ya michezo kama tulivyofanya leo hii. Timu inayoshinda inapata zawadi ya mifuko ya simenti 100 na mabati 100 ili yaweze kutumika ujenzi wa madarasa mawili. Tutafanya hivi vile vile kwa shule za sekondari na shule za msingi. Shule ya msingi katika kila mwaka tutaweza kuchochea ujenzi wa madarasa 4 na shule ya sekondari pia tutaweza kuchochea ujenzi wa madarasa 4.
Pamoja na kuchochea ujenzi wa miundombinu ya madarasa, ni ipi mikakati ya shirika katika kukuza vipaji kwa wanafunzi wa kike?
Mikakati yetu kama shirika ni kuanzisha mashindano ya watoto wa kike, yani mechi za watoto wa kike, soka, girls soka, ambapo malengo yake yatakuwa ni kama kuchochea miundombinu kwenye shule. Kwa mfano, tukianzisha mashindano ya shule za sekondari, mshindi anayeshinda mtoto wa kike, wanafunzi wa kike, tutaweza kuchangia mifuko 200 ya simenti. Mifuko hiyo itaweza kusaidia ujenzi wa bweni. Hii itasaidia kupunguza utoro, kupunguza mimba za watoto wa kike hasa wanapopata changamoto za sehemu za kukaa. Vile vile itasaidia kupunguza umbali wa kutembea mwendo mrefu kwenda shuleni. Wataweza kupata elimu nzuri ya kujisomea. Mshindi wa pili tutaweza kuchangia mifuko 100 ya simenti na bati 100 kwa ajili ya ujenzi vyumba maalum kwa ajili ya kubadilishia taulo za kike. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye mashule, hakuna sehemu za watoto wa kike kubadilisha taulo za kike. Kwa hiyo mtoto anapofika katika siku zake za mzunguko wa mwezi anaamua kuacha kwenda shule kwa siku 4. Kwa hiyo ukiangalia kila mwezi anaacha siku 4, kwa mwaka ni siku ngapi ambazo amekosa masomo kutokana na tatizo la hedhi kuingia, kwa sababu anakosa sehemu ya kubadilishia taulo za kike akiwa shuleni.
Mwisho, David Kabambo anatoa neno gani kwa jamii?
Tukipata nguvu za wadau wengine kutunga mkono, kutusaidia katika hizi harakati zetu, tutaweza kufikisha malengo na kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani kwa kukosa sehemu ya kukaa kwa ajili ya kujifunzia masomo.